Lakini kiufupi tu, tuliwahi kucheza mechi ya kirafiki na Polisi Tanzania na ule mchezo wa kirafiki tulipoteza, lakini kwa taarifa yao na taarifa wana Yanga wote wajue kabisa, unapocheza na Yanga mechi ya kirafiki ni tofauti na Yanga ya mashindanoni, hilo ulijue. Na kesho tunajua kabisa mchezo ni mgumu, lakini pamoja na ugumu wenyewe sisi tunakwenda kuianza ligi rasmi kesho baada ya mechi ya awali na dhidi ya Ruvu Shooting kupoteza. Kwa hiyo matumaini yetu na ni matumaini ya wanayanga wote kwamba hizi mechi mbili tunasogea pointi 6 tuweze kusogea nafasi yetu ambayo tunastahili ya kuongoza ligi hapo baadaye. Kwa hiyo kwa namna ya kipekee tunawataka wanayanga wajue kabisa timu yao kesho inashuka uwanjani dhidi ya Polisi Tanzania ikiwa na matumaini ya kwamba ushindi wa goli kuanzia 3 kwenda mbele ndio matumaini yetu sisi ya kuweza kusongesha kwa mechi ya kesho. Na vile vile kwa siku ya Jumapili dhidi ya Coastal Union tutakuja kueleza, ila kikubwa tujue kabisa mechi ya kesho ndio mechi ambayo Yanga anakwenda kutengeneza true identity ya kwamba this is the proper direction ya Yanga kwa 2019 2020 msimu. Kwa mantiki hiyo tunaombeni wanayanga wote popote mlipo, chama lenu linacheza, tunaombeni ujio wenu, tunaombeni sapoti yenu ya hali na mali. Usikae na kusononeka, usikae na kulalamika nyumbani. Njoo uwanjani, ipe support timu yako, ishangilie timu yako kwa namna ya kipekee, na timu yenyewe itajua nini kikifanye kwa ajili yako. Na kile chuma ambacho kilikuwa hakijakaa sawa kimeshapunguza uzito, na kesho Molinga is back. Na mwenyewe anakwambia kesho ndio anaanza ligi rasmi, na ameahidi kufanya kwa uwezo wake na kwa juhudi zake kuweza kuipa Yanga ushindi kwa kupitia miguu yake. Kwa hiyo tuambie kabisa wana Yanga, timu yao iko tayari kwa kupambana, timu yao iko tayari kwa kushindana, na timu yao ipo mahususi kwa ajili yao na manufaa ya timu yao. Asanteni kwa kunisikiliza. Vile zinapatikana pia siku ya mechi uwanjani pale ili kuweza kuleta mchagizo na msukumo wa namna ya kipekee kuitazama Young Africans kwa ajili ya ushindi wa Dar es Salaam. Manake ukitazama Yanga inapofungwa Dar es Salaam inazizima zii, lakini hata timu nyingine zikishinda unaona pia inazizima zii. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba the best brand na the big brand in Tanzania ni Yanga. Team manager na baada ya mazungumzo mazuri aliniambia kwamba hawana wasiwasi wa aina yoyote, hawana shaka aina yoyote, kwa sababu timu imerejea na ipo na imefanya mazoezi as a team, na wale ambao hawakuwemo kwenye kikosi wamejiunga. Umeelewa? Isa Bigirimana amejiunga na Mapinduzi Balama, kiungo mnyumbulifu, kiungo ambaye akiwa uwanjani una feel kwamba kuna mtu anakuja kufanya jambo. Na fundi Abdulaziz Makame yupo na anasema kwamba kama nilikosea nyuma sitokosea tena nikiwa Yanga. Kaahidi hilo. Kwa hiyo tuje kwa wingi mashabiki, na timu yetu iko sawa na timu imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha kwanza hizi pointi 3 inakamata na za Jumapili tunakamata kabla ya kuanza ziara kanda ya Ziwa. Na pekee kwa sababu hii ni ligi kuu Tanzania bara na inajulikana kabisa bodi ya ligi na TFF ndio kwa kushirikiana na vilabu husika ndio wanashurutisha mchagizo wa kupanga bei za tiketi. Kwa hiyo VIP itakuwa ni shilingi 15,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Ingawaje kuna maoni mengi watu wanayatuma kwamba bwana, watu wanaomba wapunguze bei, mzunguko uwe ni 3,000 na nini, lakini kwa mechi hii bei ni 5,000 kwa mzunguko na 15,000 kwa VIP. Timu yenu inashuka dimbani kesho alasiri 10 kamili uwanja wa Uhuru. Shime kwenu kufika kusapoti timu yenu, kusema na watu wenu, kuja kwa ajili ya kuchagiza timu kupata pointi 3 muhimu. Asanteni sana wanayanga, tunawategemea na kesho tunataraji yaliyo mazuri. Asanteni sana.